Watoto wetu bwana hawana manual book, hawana kitabu cha kusema utakisoma ili umsaidie mwanao. Usiende kwenye semina ukaambia eti mwanao inabidi umchekee chekee au motivate. Kuna watu wengine ukiwachekea chekea wanahisi unawaogopa. Hao watoto mimi nawajua hawa. Sasa, oh, ukamchekecheka ukampetipeti, oh my daughter, my son, anahisi kama unamuogopa. Afu ukimkazia hivi anabadilika, anakuwa serious. Na kuna mwingine ukimkazia kabisa hivi anakuwa hana amani tena. Ila ukienda naye kwa lengo la kummotivate, kumhamasisha, anafanya anachokifanya. Hawajakuja na manual book. Naambiaga wazazi, sisi walimu sometimes unaweza kujifanya unaingia darasani, adhabu ziko nyingi, hata kuzomea inaweza kuwa ni adhabu. Unamzomea mwanafunzi huo, naye anawazomea na nyinyi pia. Lakini kuna mwingine ukimzomea analia kabisa na anaogopa, anafanya maswali serious, anaogopa kuzomewa. Sio, unanielewa eh? They didn't come with manual book. Hawa sio kama friji ukisema ukifanya hivi na hivi itawaka. Hawa inabidi utulie, waangalie. Kwa point yangu mzazi, mimi leo nataka niongelee adhabu. Adhabu ni kitu kimoja ambacho watu wengi tunafikiri adhabu ni fimbo peke yake. Adhabu sio fimbo peke yake. Kuna adhabu nyingi sana, na kuna watoto wengine wanafanikiwa baada ya kupewa adhabu, na kuna wengine wanafanikiwa baada ya kupewa hamasa. Sasa adhabu naongelea mimi hapa leo sio fimbo peke yake. Leo nitakupa story moja ndogo ambayo mimi ilinisaidia. The good thing about me, historia yangu yenyewe peke yake naitumia kama somo. Mi grade 5 niliacha shule kabisa, shule niliacha grade 5 nikaingia mtaani, mtaa kabisa, ile mtaa wale watoto mtaani, Tabata Kimanga. Baada ya kuingia mtaani, mimi mama yangu nilipata akili pale nyumbani. Mama yangu alikuwa ni yani, nyumbani kwa ni kilabu cha pombe za kienyeji. I know, kwa wale wanaofahamu wanafahamu kilabu cha pombe za kienyeji Komoni, Chibuku, Wanzuki zinauzwa wapi? Nyumbani. Wanywaji wengi wa kipindi kile walikuwa ni mafundi ujenzi, wale mafundi kujenga, mafundi seremala, si mafundi nini, walikuwa mafundi ujenzi wale, mafundi nyumba wale walikuwa mafundi, ndio wanywaji wake, wateja wakubwa wa nyumbani. Kwa hiyo walikuwa rafiki zangu. Kufika darasa la tano, kipindi hiko ndo nyumba zinajengwa jengwa, akanichukua, "Bwana Michael, wewe una shida hela, usiombe ombe hela, ushakuwa mkubwa wewe." Sababu nilikuwa tabia kwa omba hela. "Wewe unaomba hela kitu gani? Wewe si mkubwa wewe." Sasa ah, kumbe nishakuwa mkubwa eh. Nikaanza kupelekwa kwenye vibarua. Nakumbuka nyumba ya kwanza mimi nilijenga 1994 kibarua. Hiyo nyumba siku moja namuelezea yule mama, "Nyumba yako naijua." Akasema, "Wewe una umri gani?" Kumbe mimi hapo nilikuwa darasa la tano, nilikuwa kibarua enzi ya chokaa si nini nafanya fanya. Sasa nilipokuwa nafanya vile vikazi nikawa napata pata vihela. By then it was shilingi 1500, 2000, nilikuwa na vihela vingi sana. Baadaye mimi nikasema no, shule haina maana, nikaachana na habari ya shule. Kuachana habari ya shule, mamangu akajua baadaye kama nimeacha shule, mama akawa mkali, akanichapa sana, alitumia kila mbinu. Lakini nikasema no, kuchapa kitu gani? Mama atachapa, akishanichapa zitapoa na lala. Ndio Michael ilivyokuwa hivyo, atafanya hivi, atafanya mimi zitapoa, nitalala. Kwa kuchapwa kwangu ikawa sio tena, sio nini, ikawa tena sio adhabu yani, nikashukulia kama kawaida tu. Point yangu kwamba kuna wanafunzi wengine kwa kuchapwa sio adhabu. Hii ni story moja tamu sana na namshukuru mama yangu sana kwa hii story, kwa hii kitu alichokifanya. Kwa mama akaanza kuchunguza chanzo, kwa nini huyu Michael haendi shule? Kweli mpaka uniform niligawa grade 5, I'm telling you, mpaka uniform niligawa kabisa. Kwa mama akaanza kuchunguza, kwa nini huyu jamaa haendi shule? Akaanza kuchunguza mama, na wewe naomba uchunguzi kama una changamoto. Baada ya kuchunguza akagundua huyu bwana anafanya kazi barua. Anafanya vibarua na anapata hela. Hizi hela ndio zinampa kiburi. Sasa mimi naambiaga watu maybe this training, kufanya training ni kwa mama. Mama yeye sasa kwamba mbabe ndio anawauzia watu Komoni, kwa walivyokuwa wanakunywa wale watu wake, akaitisha training, akaita kama seminar hivi, akaita wale wanywaji wake wote, wale mafundi wote akawaita. Akamwambia, "Sikilizeni, mimi Michael ni mwanangu. Kama Michael ni mwanangu, naomba mnisaidie kitu kimoja. Ni marufuku kumpatia Michael kazi ya kibarua. Yaani nikisikia kuna mtu kampa kibarua Michael, huyo atagombana naye." Hiyo ndio hatua ya kwanza mamangu aliyochukua. Wale watu mamangu mbabe mbabe wakamuogopa, akasema, "Huyu mama kweli, mama Michael huyu hapana, huyu hapana tu, tuache tu, mtu wake tumwache." Kesho yake mimi nikatoka asubuhi zangu kama kawaida, naingia zangu mtaani, kuingia mtaani nikafika site ya kwanza nikafukuzwa kama mbwa, "Toka mshenzi mkubwa, shule umeacha hivi na hivi." Ah, nikaonesha kwa balai. Nikaenda site ya pili, yani kama waliambiana wote, nikaona mambo yameshaharibika, mambo yameharibika, nafanyaje hapa? Hapa nikasema sasa, sina shilingi elfu ngapi, si 3,000 nitaitumia hii. Mama baadaye, baada ya kuhakikisha ameshakata laini zote, akaniita. Akaniambia, "Mwanangu njoo. Unajua ushakuwa mkubwa saizi eh?" Nikamwambia ndio mama.
Umeacha na shule? Nikamwambia eh, shule nimeacha. Kwa sawa. Sasa hapa kwangu hawaishi wakubwa. Hapa kwangu mimi wakubwa hawaishi. Lakini kingine kwangu mimi siwezi kupika chakula akala mtu ambaye ni mkubwa, wewe ni mkubwa sasa, anza kujitegemea. Alichoniambia kulala nilikuwa nalala pale, ila akaniambia sasa chakula wewe anza kujitegemea. Mimi nilikuwa na shilingi 2500 sio 3000, nikasema ah, kitu gani? Nikasema sawa mama, nikijua kama nitaenda kwenye vibarua, lakini kila nikienda kwenye kibarua wamesha nikataa. Ile hela ikakata. Hela kukata sasa. Hii nawaambia sawa leo masela wanaonisikiliza vijana wale. Bwana masela hawana shida. Ila masela wakishajua tu kwenu umefukuzwa na wanakutenga. Wale jamaa zangu wote ambao walikuwa wanategemea kwamba bwana mimi mshikaji wenu hivi na hivi, baada ya kujua tu kwamba Michael ukicheza naye tu muda wa kula, ukiondoka naye anakula kweli kwenu. Wakaanza kunikimbia. Ukifika muda wa kula wananikimbia, nabaki peke yangu. Ah, nikasema alishakuwa mbaya. Mama aliweka sharti moja, tukasema mimi kwangu wanaishi wanafunzi. Wanafunzi wanakaa kwangu. Mimi hata ukiwa na madevu yale, ukiwa na madevu ushakuwa mtu mzima, lakini unasoma kwangu utakula utalala. Huyo ni mama ambaye ni grade 7, ambaye ni muuza komoni, lakini anatengeneza msingi mzuri hapo. Akasema ukiwa mwanafunzi utakula utalala. Ni story moja tamu sana. Mimi napenda sana kwa mama yangu, nimemshukuru mara ya kwanza mwaka 2003 kwa hii story. Kwa kumwandikia barua nikiwa ofisini kwangu Tarime, nikamwandikia barua, mama asante, kama usingepambana kipindi kile leo mimi ningekuwa nishaharibika, labda nishakufa, labda teja. Sasa story inaendelea. Chakula hakuna. Michael Maundi nasikia njaa. Mamangu anajua weakness yangu, jua weakness ya mwanao. Mamangu anajua weakness yangu. Mama akaniambia hivi, anajua weakness yangu ni chakula. Mimi napenda sana wali maharage. Mimi ukiwa na wali maharage unanifuga. Akajua weakness yake ni wali. Sasa akaanza kuleta balaa. Kila siku akawa anapika wali. Na miaka ya nyuma mnajua ule wali unapikwa na kuni afu unakuwa pale kwa nje. Kila siku unapikwa wali. Wali maharage, wali maharage, wali nazi. Mimi napita pale barabarani, nishajifanya ile msela nimepinda, napita pale naangalia pale. Lakini ikifika nikiangalia, hatari sana. Kesho hujakaa vizuri, unasikia kuna wali, kuna kuku, anachinja kuku. Ah, akasema iko mangumu, mimi narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani wananiambia mwanangu, sharti ni moja tu, rudi shule. Njaa ilinipiga sana. Uwezi amini, siku moja mdogo wangu kwenda kumwaga ile machicha ya nazi ile. Nilimwomba asiamwage machicha ya nazi ile ili niale. Nikachukua nikayala, ndio yani njaa ilikuwa ni kali. Lakini mama yangu akaniambia ukirudi shule, baada ya kujaribu kila adhabu kwangu imeshindikana. Alijaribu fimbo, alijaribu kuita watu, aliwaambia watu, kote imeshindikana. Kilichofuatia mimi nilifanyaje? Nikaenda kwa mwanangu ambaye nilimkalia uniform, nikamwambia kaka, samahani, naomba zile uniform zangu, nataka niende shule. Kufika shule nikatulia zangu darasani, kila mtu ananishangaa, kila mtu anashangaa, yani wewe Michael Maundi, na kuna inferiority complex nilikopo nayo. Nikafika darasani nikakaa chini kama mgeni hivi, kama kakinda fulani, mgeni kabisa, nimetulia hivi, nashangaa kila mtu, walimu wanijui, wakisema Michael Maundi, nikaitikia nipo, akasema leo umetokea wapi wewe? Wengine sema ulikuwa wewe, sasa za watoto wadogo za shule ya msingi zile, Michael Maundi anavua samaki sio na wewe. Sasa mwalimu akashangaa akaniangalia, ah, huyu ndo Michael Maundi hapo darasa la 5 hapo. Kutoka hapo nikaona haina shida. Mama yangu aliniambia ukienda shule urudi na daftari limesaishwa, huo limesaishiwa daftari lako vizuri kabisa. Nikasema sawa, haina shida, mimi narudi na daftari limesaishwa. Nimekuwa na madaftari yangu mapya, nikaandika Kiingereza, nikaandika hisabati, nikaandika sunini, nikakusanya yote. Kukusanya ikafika saa saba saba hivi nikasikia ule wimbo sasa sasa saa ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu. Nikaona aish, mbona sina daftari hata moja? Angalia kitu hapo, mbona daftari hata moja sina? Mimi nitaenda kumuonyesha nini mama Michael? Nikasema msinitanie, sababu ina nguvu. Nikaenda zangu ofisini. Mwanafunzi mtoro mkorofi, anaogopa sana staff, lakini sikio nilienda ofisini, nilienda mpaka staff, nikamfuata mwalimu wa Kiingereza. Mwalimu, samahani, naomba daftari langu. Ah, nitawapatia kesho wanafunzi wangu, sina wasiwasi. Nikamwambia mama, naomba daftari. Nitakupa kesho. Mama akaona huyu ameshakuwa mgumu, nikaenda kwa mwalimu wa hisabati. Nikaenda kwa mwalimu wa hisabati, mwalimu, naomba daftari langu hivi na hivi. Akasema mama, naomba. Nikapiga mpaka magoti. Kupiga magoti, mama akaona huyu anataka nini? Jina lako nani? Kama anaitwa Michael Maundi. Akachukua daftari la Michael Maundi pale, akaanza kusaisha. Cha ajabu, kila akisaisha na ikakosa, ila mimi nachekelea.
Mimi nachekelea nini? Naenda kula ubwabwa. Nachekelea nini? Naenda kula nyumbani. Kwa hiyo at the end of the day nikapa madaftari nikarudi zangu shule. Nirudi nyumbani, nirudi shule seriously na nikawa mtoto mzuri only because niende shule nikasoma, nipate chakula baada ya kuona mtaani kumebana. Sikufundishi nini ufanye. Point yangu kubwa ni kwamba kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa huyu mama Teresia Haule ambaye mi namuita kamanda in charge profesa. Yaani kuna kitu cha kujifunza kwake kwamba alimsoma kwanza mwanaye akajua weakness akasolve tatizo. Point yangu, simkatie mwanao tamaa. Hizi ni stori za Maundi. Mimi nitakuwa nakupa mastori mengi kwa sababu nimefeli mara nyingi sana, na I think kuna baadhi ya wazazi wanaguswa na hizi stories zinawajenga. Kwa hiyo sasa hizi tunaanza na mastori ya Maundi, yako mengi sana. Kwa hiyo nikuombe tu mzazi, point kubwa, mwangalie mwanao na wewe msome mwanao, msaidie mwanao, msaidie mwanao. Kuna kitu hapa ndani yake kipo cha kujifunza, kuna somo hapa lipo. Nadhani wale wadau wangu wanaweza waka comment umejifunza kitu gani kwenye YouTube, kwenye Instagram umejifunza nini, lakini kuna somo hapa limejificha kwamba sisi wazazi, adhabu sio fimbo peke yake, kuna vitu vingi vya kufanya. Nirudi shule next time nitakwambia sasa, la sita nirudi shule, tano nirudi shule, lakini lengo lilikuwa kufaulu, lengo lilikuwa sio kusoma, lengo lilikuwa kwamba nikapata chakula. Story inayokuja sasa katika mastori ya Maundi nitakwambia kwa nini kilitokea mpaka nikaanza kusoma kwa bidii hadi nikafaulu darasa la saba. Kati ya wanafunzi 405 tulifaulu wanafunzi 27 tu, na nilifaulu kwenda shule ya Kibasila. Nitakwambia nini kilitokea. Kuna story ilitokea pa darasa la sita mwishoni. Hii ni mastori ya Maundi. Kama umepata kitu fulani hapo, comment chini hapo kwenye YouTube yetu Hisabati na Malezi, comment kwenye Instagram page yetu. Mungu akubariki sana. Chao.